Serikali imewaonya wataalamu wa uthaminishaji mali wasiokuwa waaminifu ambao wamejenga kasumba ya kuwalaghai wananchi na taasisi mbalimbali wakati wa uthamini. Akifungua mkutano wa tatu wa bodi ya usajili wa wathamini, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angela Mabula anasema baadhi ya wathaminishaji huwalaghai wananchi kwa kupandisha ama kushusha thamani ya mali, lakini changamoto hujitokeza zaidi pale mhusika anaposhindwa kulipa fedha alizokopa.
Ndugu Mwenyekiti, nimeambiwa pia kauli mbiu yenu ya mkutano huu wa tatu inasema uthamini kama kichocheo cha uwekezaji. Katika eneo hili pia uthamini kwa kipindi kirefu kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza na hasa katika ule utekelezaji wa majukumu yenu. Hili limeonekana wazi kutokana na malalamiko mengi ambayo yanahusiana na uthamini, aidha kwa ajili ya kodi, mikopo ya mabenki au fidia kwa wananchi wa kawaida. Ni kweli baadhi ya malalamiko hayo ni pamoja na fidia kutolipwa kwa wakati, lakini pia yapo malalamiko yanayotokana na kutoridhika kwa thamani ya mali ambayo inakuwa imewekwa kutokana na uthamini uliofanyika au kuwepo kwa tofauti kubwa ya thamani kwa mali ile ile kutokana na taarifa mbalimbali za uthamini zinazofanyika au kutolewa kwa kipindi kifupi baada ya taarifa ya awali kutolewa, ikitokana na kutozingatiwa kikamilifu kwa miongozo ya kitaalamu lakini na maelekezo yanayotolewa na serikali kuhusu ufanyaji wa kazi za uthamini. Hapa tuna changamoto kubwa hasa kwa wenzetu wa wathamini wanaokuwa attached kwenye mabenki. Na hili naomba sana watu wa benki waweze kulielewa vizuri na kuweza kuisaidia serikali. Pale watu wanapotaka mikopo, ni vyema mnakuwa na wathamini wenu, hatukatai. Lakini kuna mahali ambapo kuna mchezo unachezwa ambao sio mzuri, na serikali tumegundua kuna mawili: aidha mthamini wako huyo huyo unayemwamini ana conspire na huyu mtu anayetaka huduma hiyo, wanapandisha thamani ya ile mali na wewe unatoa mkopo.
Kwa upande wao, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Alan Kijazi pamoja naye mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella wamesisitiza ushirikiano baina ya sekta binafsi na ya umma katika kuondoa migogoro ya upatikanaji wa gharama ya uthaminishaji mali na kuleta tija katika utendaji kazi.
Naelewa kwamba wakati mwingine kumekuwa na mitazamo tofauti, mingine chanya, mingine hasi, lakini tungependa kama wizara kuona kwamba tuna uhusiano wa dhati na kunakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika fani ya uthamini. Na hii itatusaidia kujenga umoja, itatusaidia kufanya kazi zetu kitaalamu zaidi, na tutaweza kuwahudumia Watanzania kwa tija zaidi kuliko ambavyo labda tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo tungependa pia kama wizara kupokea maoni kutoka kwenu jinsi ya kuboresha uhusiano wa utendaji katika maeneo mbalimbali ya fani ya uthamini.
Sekta hii ya uthamini, tunapokwenda kwenye uchumi huu wa kisasa, sekta hii ni kati ya sekta nyeti sana kuchangia kwenye maendeleo, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kujulikana thamani yake, na ili wananchi wetu wanavyovimiliki viweze kujulikana na wao viweze kuwasaidia katika maendeleo. Tunamwona Mheshimiwa Rais akifanya kazi kubwa sana ya kusaidia nchi yetu uchumi ufunguke. Kwa maana yake uwekezaji na mambo mengine mengi yanakuja, na sisi kwenye mikoa tuna kazi kubwa hiyo ya kufanya pamoja na sekta zote ndani ya wizara yako kuhakikisha tunachagiza na kusaidia wananchi wetu na wawekezaji katika uwekezaji.
Wale ambao tumekuwa tukiwaita makanjanja au vishoka, ndio kazi ya bodi kuhakikisha kuwa hatupate makanjanja wala vishoka katika taaluma hii, na pale wanapojitokeza wadau wote pamoja na wathamini, tujaribu kuripoti kusudi bodi ifanye kazi yake kama inavyohusika.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.